Mambo vipi? Mimi ni Daniel John na hii ni Bujepa TV. Kwa siku ya leo kabisa tarehe 4 mwezi wa 12 2023, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza kimeweza kufanya shughuli yake kabisa ya kumtafuta mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza. Hiyo ni baada tu ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kumteua aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Sixbert Jichabu. Lakini kwa siku ya leo kabisa tutaweza kushare mawili matatu na mbunge wa jimbo la Buchosa. Ataweza kushare na sisi mawili matatu kutokana na ile hali ya kuja kwenye uchaguzi huu. Mheshimiwa, habari yako?
Salama bwana.
Umeionaje hali ya kuja?
Kwanza uko vizuri bwana.
Asante.
Nafurahi unavyotangaza vizuri kwa kujiamini.
Asante.
Haya, tuendelee.
Okay. Unaitwa nani mkuu? Kwa sababu wengi wana
Mimi naitwa Shigongo Eric James, ni mbunge wa Buchosa.
Okay. Labda unaionaje ile hali sasa ya Watanzania wote na wajumbe kwa ujumla kujitokeza hapa kabisa kwa utulivu ndani ya viwanja vya CCM Kirumba?
CCM kwa mara nyingine imedhihirisha kwamba ndani ya CCM kuna demokrasi. Kuna demokrasia ya kutosha kabisa. Wana CCM wa mkoa wa Mwanza tumekusanyika hapa kuchagua mwenyekiti wa chama chetu kwa mkoa. Kama ilivyotangulia kusema, baada ya rais kuwa amemteua Sixtus mheshimiwa kwa majukumu mengine ya kiserikali. Kazi imefanyika, kura zimepigwa bila vurugu, kwa utaratibu mzuri kabisa. Tunachokusubiri sasa hivi ni kutangazwa kwa mshindi ni nani. Atakuwa mshindi mmoja, hawezi kuwa washindi wawili. Lakini ndani ya wakati wa kulikuwa na kampeni zinaendelea, kila mtu alikuwa na timu yake ya ushindi. Mwisho wa siku akishinda mmoja, wote tunaunganisha nguvu, tunakuwa kitu kimoja. Sisi inabaki sisi, inabaki kwa CCM moja hata baada ya uchaguzi. Kwa hiyo mkoa wa Mwanza ni mkoa mkubwa na ni mkoa wa kimkakati. Siasa za Mwanza zinahitaji tuwe na mwenyekiti imara, tupate mwenyekiti mwenye uwezo wa kuunganisha watu, mwenye uwezo wa kuangalia maslahi ya mapana ya chama chetu, na mwenye uwezo wa kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mwenyekiti tutakayempata leo tunamtegemea awe ni mwenyekiti ambaye ataelewa malengo ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya Chama cha Mapinduzi, na aweze kuelewa CCM ilikotoka, iliko na inakokwenda na matarajio ya wananchi. CCM ni chama kikubwa na kinashika dola na hakiko tayari kupoteza dola. Kwa hiyo unapokuwa mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza, mkoa wa kimkakati, lazima awe ni kiongozi ambaye ataweza kusimamia vizuri maslahi ya chama chetu. Kwa hiyo mimi niwaambie Watanzania kwa ujumla kwamba uchaguzi umefanyika vizuri kwa amani, na chama chetu ni chama cha kidemokrasia, hakuna matatizo yoyote. Tunachokisubiri sasa hivi ni mshindi kutangazwa. Baada ya hapa twende kazini tukawatumikia Watanzania.
Okay. Labda una hali gani sasa ya kumwambia Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwapa kabisa vijana kipaumbele kwenye masuala mazima ya kukamata hatamu za kiuongozi?
Mimi nataka nimhakikishie Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wa awamu ya 6 kwamba huku Mwanza watu wanampenda na watu wamekubaliana na uongozi wake, kwa sababu ndani ya muda mfupi ambao ameongoza kama rais, mambo mengi makubwa yamefanyika na CCM imezidi kupendwa kwa namna ambavyo huduma za kijamii zimeboreshwa. Jimbo la Buchosa kwa mfano, naliongoza mimi, nimepata mabilioni ya shilingi kwa miradi ya maji, barabara, elimu pamoja na huduma za afya. Kilimo, kuna miradi mingi ya umwagiliaji inafanyika. Kwa hiyo kiongozi anayetendea watu mema, watu ishia kumpenda. Kwa hiyo inawezekana wakati anaingia madarakani watu walikuwa na mashaka kidogo, hawajawahi kuongozwa na rais mwanamke. Lakini katika muda ambaye amefanya kazi amewathibitishia wana Mwanza na Watanzania kwa ujumla ya kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kuongoza. Na sisi hatuna mashaka, nikiwepo mimi mwaka 2025 tutampitisha kwa kishindo ndani ya CCM, na bado wana Mwanza watamchagua kwa kura nyingi ambazo hawajawahi kuziona.
Watanzania wategemee kitu gani sasa kutoka kwenu nyinyi kama watu wa Chama cha Mapinduzi baada tu ya uchaguzi wenu mlioufanya hivi leo?
Chama cha Mapinduzi hakina mzaa na maendeleo. Chama cha Mapinduzi hakina mchezo kwenye kuhudumia wananchi.
Kwa hiyo wananchi watarajie tu ya kwamba CCM itaendelea kuwa imara na CCM itaendelea kutekeleza ilani yake ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi bila mashaka. Wajibu wetu sisi ni kushughulika na matatizo ya wananchi. Ndio maana tunaendelea kuchaguliwa kila mwaka, tunaendelea kushika dola kila mwaka, si kwa upendeleo, lakini kwa sababu ya mambo ambayo tunawafanyia wananchi wetu. Wananchi wetu wana akili, Watanzania wana akili, huwezi kuwadanganya hivi sasa. Wenyewe wanaona barabara za lami zinajengwa, wanaona miradi ya maji inafanyika, kero zao zinapunguzwa. Kwa kilichopo ni kwamba waendelee kuiamini CCM na kuendelea kuiweka madarakani ili iendelee kuwatumikia. Asanteni sana na nashukuru sana.
Yes, mambo vipi? Tulikuwa tunazungumza mawili matatu na mheshimiwa mbunge ambaye ni mbunge wa jimbo la Buchosa. Tumeweza kushare naye mawili matatu kabisa kutokana na ile hali ya kutembelea mkoa wa Mwanza. Lengo na dhumuni ni kuja kufanya uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoani.